Mwaka uliopita na jinsi ambavyo inaonekana wataipokea kwa mwaka huu, kwa sababu ndo kitu kikubwa tunachokitaka kwamba Watanzania ambao wana uwezo wa kupata hata 1000, 2000 kuja uwanjani kupata furaha, lakini vile vile wanakuwa tayari wameshasaidia watu wengine ambao hawana hicho kitu kabisa. Kwa hiyo nipende kuwashukuru Watanzania ambao wamelipokea hili jambo na wanalisapoti, lakini vile vile wadhamini ambao wanadhamini, kwa sababu mwisho wa siku nafikiri nao pia wanasaidia, hamna chochote ambacho wanakirudisha. Hili ni jambo endelevu. Kwa hiyo hata popote ulipo unaweza kutumia hashtag ya Samakiba, unasaidia mtu, of course tutakuelewa kwa sababu ndo lengo letu, tusaidiane. Kwa hiyo wengine ndo jambo kubwa. Lakini nafikiri mnafahamu kwamba anayefungwa ni nani. Kwa hata mkienda kusema huko mnaweza kuweka matokeo yoyote yale ya ushindi, kwa sababu ushajua kwamba ushindi ni wa mtu fulani. Kwa hiyo wewe weka tu matokeo. Maji wao mmemuona, lakini jamani, haongei chochote, ameficha sura yake, hataki kusema chochote, yuko ana. Asanteni sana. Mwaka uliopita na jinsi ambavyo inaonekana wataipokea kwa mwaka huu, kwa sababu ndo kitu kikubwa tunachokitaka kwamba Watanzania ambao wana uwezo wa kupata hata 1000, 2000 kuja uwanjani kupata furaha, lakini vile vile wanakuwa tayari wameshasaidia watu wengine ambao hawana hicho kitu kabisa. Kwa hiyo nipende kuwashukuru Watanzania ambao wamelipokea hili jambo na wanalisapoti, lakini vile vile wadhamini ambao wanadhamini, kwa sababu mwisho wa siku nafikiri nao pia wanasaidia, hamna chochote ambacho wanakirudisha. Hili ni jambo endelevu. Kwa hiyo hata popote ulipo unaweza kutumia hashtag ya Samakiba, unasaidia mtu, of course tutakuelewa kwa sababu ndo lengo letu, tusaidiane. Kwa hiyo wengine ndo jambo kubwa. Lakini nafikiri mnafahamu kwamba anayefungwa ni nani. Kwa hata mkienda kusema huko mnaweza kuweka matokeo yoyote yale ya ushindi, kwa sababu ushajua kwamba ushindi ni wa mtu fulani. Kwa hiyo wewe weka tu matokeo. Maji wao mmemuona, lakini jamani, haongei chochote, ameficha sura yake, hataki kusema chochote, yuko ana. Asanteni sana.